Kupendeza ni jukumu la mama jamani. Mama upendeze bwana, pendeza. Hiyo ndivyo ilivyo. Mwanamama ambaye hapendezi, tunajiuliza maswali, amepatwa na nini? Jipende, usijisingizie kila siku matatizo, mimi nateseka tu, nateseka tu. Ni wewe tu hujaamua tu, hujaamua tu. Jipende, jipambe, Tafuta ujishonee pia, ujiponge, uwe na tabia ya kujipongeza. Sio kila kitu yani ni watoto tu, sawa umehudumia, lakini ikifika mahali jishonee na wewe nguo nzuri. Jifunze kujipa zawadi binafsi. Ukisubiri watu wakuletee zawadi utachoka. Jipe zawadi. Yaani unashona gauni lako zuri unalitundika hapo, unajiambia he, hongera sana mama, zawadi yako ndio hiyo hapo. Unajiambia mwenyewe zawadi yako ndio hiyo hapo. Unavaa, unakaa kwenye kioo unasema jamani umependeza, hongera. Unajijua kujipenda. Unakuja zako kanisani. Tabu ya mikono yangu hakika ninaila. Zaburi ya 128 mstari wa 2. Tabu ya mikono yako uile. Kuna watu wanafanya kazi ambayo ni kutoili. Yaani unatoili kazi unaitumikia tu, unaitumikia tu, haikupendezeshi, haikufurahishi. Leo mmefika hapa, mmekuja kushukuru kwa sababu kuna mengi ambayo Mungu amewapa. Mnashukuru Mungu. Nawe pia uwe na tabia ya kushukuru. Ubadilishe hata mavazi yako, nguo zako zilizochakaa. Maji ya Dar es Salaam yanachakaza nguo. Sio kinguo chako tu hivi. Huwa napambanaga na walimu sana. Naambia mwalimu, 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 watoto wanaanza pre-unit mpaka wanamaliza darasa la 7, wewe uko na kitenge chako tu mchoshona kipindi cha send off, unaenda nacho na viatu vyako vimekauka pom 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 kila siku. Walimu jamani, walimu, walimu, walimu. Walimu, mnafungua shule jamani. Jumatatu tu, naomba muende na viwalo vipya jamani kidogo. Walimu jamani, vunjeni kabati, vunjeni kabati. Kuna wale watu ambao nguo nzuri siku zote zinakaa kwenye kabati mpaka mnanenepa, baadaye mnashindwa hata kuzivaa. Hebu zivaeni jamani. Maisha ndio haya. Maisha ndio haya. Vaa vizuri, pendeza sasa hivi. Unaijua kesho yako wewe? Tuna matumaini tuko na Bwana, lakini uache tabia ya kukaa uchafu chafu. Kina mama wanajulikana kwa kuwa wasafi. Sawa? Jipende. Na mambo ya kusema eti nimeshazeeka sasa hivi najipamba nini? Koma tena ukome. Ukome kabisa kabisa. Oh, muda umeenda, ngozi imeanza kujikunja, oh sijui si nini. We piga mswaki, we piga mswaki. Unaenda kusali na wenzako. Piga mswaki, vaa vizuri. Kuna wengine wakizeeka wanasema hivi najipamba na ninavaa kwa ajili ya nini? Unaanza kuvaa tu vibaya eti kisa unajubilea miaka 30 ya ndoa. Unaanza kusema hivi kwani natafuta tena mchumba? Hapana, kuwa msafi ni jukumu lako, ni afya. Ni afya, upendezi. Mmenielewa jamani? Hiyo nayo imeenda.